Kimara, kwa nini nachukua muda mrefu huko nje eh? Na wewe naongea na nani huko nje muda mrefu? Alafu naambia wewe ukitoka huko nje pitiliza kwa ke yangu eh? Ke yangu alikuwa naita wewe muda mrefu. Alafu wewe nakaa huko nje piga tu stori za kijinga jinga. Kwanza nani unakuja kukuongelesha wewe hapa nyumbani eh? Naambia wewe tokea muda kwamba sitaki rafiki zako za jinga jinga kuja hapa nyumbani eh? Naanza kuleta marafiki zako hapa eh? Taleta wezi hapa mimi ibia vitu vyangu. Mimi sitaki marafiki zako jinga jinga kuja hapa nyumbani. Kwanza niambie, nani nakuja hapa eh? Niambie haraka sana, nani nakuja?
We bosi, naomba acha kunipigia kelele kelele. Unajua tayari nimeshavurugwa hapa. Yaani huko nje kuna mtu kaja kanisimulia vitu vya kijinga kijinga. Si mzee Mwanchuguli huyo amekuja hapa kuniambia eti sijui mama Aisha nimemkosea, sijui na atanifanyia kitu kibaya, sijui ni mchawi. Hebu naye bwana, hebu kunichanganya bwana. Ngoja niende huko jikoni nikamsikilize huyo mke wako. Maana wewe naona unaanza kunivuruga vuruga hapa. Kwani watu wakija hapa nyumbani kwako kuniongelesha kuna matatizo gani? Unaongelea kuhusu wezi, umewahi kuniona nikiongozana na wezi mimi wewe? Eh? Hebu acha kunichanganya bwana akili zako hapa. Umeshakula pilipili nini zimepanda mpaka kwenye ubongo nini? Unaweza kuniambia ambia ujinga ujinga. Hebu ngoja niende kwa mke wako nikamsikilize bwana, sitaki kelele tena.
Aisha, Aisha, unajua mimi muda mrefu sana nakufikiria Aisha wangu. Hebu nielewe basi. Mbona kubembeleza muda mrefu sana kwamba mimi nakupenda eh? Kwa hiyo uweze hata kunitunuku. Yaani kweli muda wote huu mimi nakubembeleza kweli Aisha, unashindwa hata kunielewa jamani. Mbona unanipa pressure mwenzio eh? Wewe ndo suluhisho la moyo wangu. Wewe ndo muondoa pressure kwenye moyo wangu. Akili yangu siku zote inakuwa za wewe. Nihurumie basi Aisha. Najua ndio mamako ni balaa yule mama Aisha, lakini wewe huwezi ukafanana na mamako bwana Aisha. Nielewe basi eh? Umenielewa?
Nyoko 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 nyoko. Unamjua mamangu vizuri nakwambia. Mama Aisha umjui, umeshajitoa ufahamu sasa hivi. Ushaanza kujitia nguvu tayari unaanza kunifuata. We haya, endelea tu kujichanganya. Mimi ndo Aisha na mamangu ni Mama Aisha. Unamjua vizuri Mama Aisha wewe. Atakufanya kitu. Umeshaanza kunani kutafuta visirani na watu eh. Mimi nakushauri tu kwa ustaarabu. Mimi bado ni mtoto wa chuo, ninasoma. Achana na mimi. Mama Aisha atakushughulikia shauri zako.
Ah, basi Aisha, basi Aisha bwana. Usimwingize mama Aisha kwenye ile eneo. Maana mimi mama Aisha hata nikimwona kwa mbali kwa namwambia shikamoo. Japokuwa nimemzidi umri lakini namsalimiaga yule hapana, yule mama hapana. We usimwambie basi, usimwambie, yaishie hapa hapa. Lakini ukifika nyumbani basi tafakari uone kama unaweza hata ukanitunuku tu. Si unaweza kunitunuku? Eti Aisha huwezi?
Habari ya jioni Mama Aisha, nimekuja hapa kwa amani tu na nataka nikuombe kitu kimoja tu. Mimi naitwa Salome, ni mke wa Kimaro. Nilikuwa natamani unipe muda kidogo tupate kuongea. Yaani nashangaa unavyojitambulisha. Kwani nani asikujua wewe kwamba ni mke wa Kimaro? Eh? Kwani wewe mgeni hapa mtaani? Wewe kwani nani asikufahamu? Mimi mwenyewe nakufahamu vizuri sana. Sasa nini unaanza kujitambulisha? Oh, naitwa Salome, mimi sijui ndo mke wa Kimaro. Mimi nakufahamu vizuri. Ehe, nakusikiliza. Nini unachotaka kuniambia? Mama Aisha jamani, mimi naombi moja tu ambalo nilikuwa nataka nikuombe. Samahani sana lakini naomba tu unielewe. Nimekuja kumwambia radhi mume wangu Kimaro, maana naona amekukosea na nimesimuliwa habari zako kwamba unataka kumfanyia vitu vibaya. Sasa mimi nakuomba tu Mama Aisha, nimuelewe, yule ni kama tu mdogo wako, ni kama tu mwanao, lakini pia kama mdogo wako tu. Yaani muone tu huruma, mwache. Mimi nimekuja kwa niaba yake nimwombee radhi, maana mjua mume wangu ni jeuri kweli kweli, hawezi hata kuelewa. Lakini basi msamehe jamani, ni mume wangu, nimemwombea radhi.
Wewe hata usijisumbue, mimi nakushangaa sana unapokuja kumwombea radhi. Unamwombea radhi kama nani sasa? Sawa ndio wewe ni mke wake, lakini sasa yani mtu kafanya ujinga yeye, kafanya ujeuri yeye, alafu wewe unakuja tu unamwombea msamaha. Sasa wewe ni nani yani ni kampeni nitakuja kukuhesabu kwamba msamaha wako ndo niupokee? Wewe ni nani kwangu? Wewe ni mke wake sawa, mtajua na wenyewe kuna mmeo, lakini mimi nataka aje yeye mwenyewe. Yeye ni jeuri. Na ikifika usiku wa leo, yani usiku wa leo haupiti. Nikwambie tu ukweli, usiku wa leo haupiti. Lazima nishughulike naye. Yani hiyo nakwambia hata wewe pia, wala hata sikuogopi. Bahati nzuri umejileta mwenyewe. Kwa hiyo chochote kitakachotokea kwa mmeo, mimi hata usije kunihangaikia wala kuniuliza uliza. Lazima ni deal naye. Maana amenionyesha dharau na kunitukana. Siwezi kumwacha hivi hivi. Kwa hiyo nenda kampe taarifa, na kama ataendelea na ujeuri, acha abaki na ujeuri wake. Tutajua hapo hapo.
We Kimaro, ni jinga jinga sana wewe. Kwa nini nachelewa kuja wakati mimi nakuita muda mrefu eh? Wewe nakaa huko naongea ongea sijui na nani eh? Napiga tu stori za kijinga jinga huko eh? Kwa nini nakuwa jeuri jeuri hivyo eh? Wewe mimi nalipa wewe shahara na mimi ni mke ya bosi yako eh? Kwa nini wewe sikiliza watu wengine na sio sikiliza mimi eh? Haya, nataka wewe tuma sokoni.
Nenda kachukua vitu vya pikia jioni hapa. Nataka uje pikia mimi bagia. Na nunua unga nusu kilo, alafu nunua pilipili kilo 3. Sawa?
Unajua ninyi wehu wa Kihindi nimeshawachoka humu ndani. Yaani mnakuwa mnaagiza utazani mimi ni ng'ombe wenu. Hivi mnashanifanya mimi ni nguruwe wenu humu ndani, mnanipeleka huku na kulia na kushoto, kushoto na kulia. Eti mara sijui nenda huku, mara nenda kule. Alafu sasa mbona una vitu vya kipumbavu unavyoniagiza? Unaambia nikuletee unga nusu kilo alafu pilipili kilo 3. Hivi kweli kabisa ni mlivyokuwa, yani mnapenda kula pilipili nyinyi wajinga, ndio maana ukiingia chooni unajua yani kuna joto kali kweli kweli ukiingia kwa chooni, yani kuna mvuke. Yani kuna mvuke, yani ni kuna joto kali, ukitoka huko unatoka jasho wakati tu umeenda kukojoa. Yani hivi, yani sijui hata kwa nini mnapenda hivi hivyo vipepe mnyegezo vyenu hivi, mkienda chooni hivi haviungui. Hivi huko mkienda kuchuchumaa mkiwa mnashusha mzigo hamuungui? Yani mimi hata najiuliza, yani bagia eti nusu kilo unga alafu pilipili kilo 3. Aha, kweli ni balai. Acha nitekeleze hicho unachotaka, maana hata hivyo hayanihusu.
Kimaro, unajua huu mguu ulikuwa nakuja kazini kwako, maana nilikuwa nimeelekezwa kazini kwako unafanya kazi kwa Muhindi pale, nilikuwa nimekuja ili nikupe taarifa. Yaani hapa nilipo nilikuwa pia ninaelekea pia na nyumbani kwako kumtafuta mkeo. Yaani nilikuwa nakuja kumpa taarifa. Wale kausha damu wale wanakuja nyumbani kwenu kuchukua sijui TV, makochi, friji na kila kitu ndani kwenu, maana mmekopa na hamjarudisha mkopo mpaka sasa hivi. Yaani jiandaeni. Na kingine nilipata taarifa nani ya Mama Aisha, eti ulimtukana na nataka kufanya kitu kibaya. Una taarifa hiyo? Lakini eti maana haya.
Wewe kipulunyu mabwinyo kimama mbwinyo, hebu achana na mambo yasiyokuhusu. Kwanza hayo mama Aisha yanatokea wapi? Wewe yanakuhusu nini? Mshaanza kutembeza tembeza vipepe mnyegezo vyenu hapa mtaani, mnaanza kutangaza tangaza mambo yasiyowahusu. Na wewe mama Aisha kwanza nikusubiri. Na nikutana naye tena nitamchamba mara ya pili tena, maana naona ile nilivyomzingua zingua barabarani kwamba asipite kushoto apite kulia, naona ile kumtosha. Akanitukana, naona saizi anasambazia sambazia mambo mtaani kote. Sasa kila mtu anamsimulia tu habari hizo. Oh, sijui atanipeleka wapi, hata nifanye nini? Nimeshasema hivi, simuogopi, mimi ndo mtoto wa Kishomondo, simuogopi. Alafu kitu kingine ni kwamba hiyo masuala sijui ya kausha damu hayanihusu. Ni mke wangu ndo alikopa. Kamtafute mke wangu na ole wake nifike nyumbani kute makochi hamna, sijui ni nini hamna. Ndo atakaponitambua na yeye. Hebu nipishe kwanza niondoke zangu, maana nachelewa kwa kurudi kwa Mhindi, nimeagizwa vitu tokea muda mrefu. Nipishe.
We Kimaro, we saizi ni usiku eh? Kwa nini aondoki kwenda kwako eh? Saizi ni saa 4 usiku eh? Kwa nini nabaki hapa mpaka saizi? We tumekubaliana nini eh? We naondoka hapa nyumbani kwetu saa 1 kamili eh? Saizi nafikisha saa 4 na sisi tu kwenye kochi hapo eh? Kwa nini naondoki kwenda kwako eh? Haya, toka ondoke bwana. We nabaki hapa kufanya nini eh? We nataka lala hapa kazini eh? Hapa sio pa kulala. We nenda lala na ke yako huko nyumbani kwako. Haya, ondoka.
Yaani bosi hapata mwenyewe sijielewi kwa nini hata nimesinzia kwenye hili kochi. Yaani najisikia mwili ni mzito. Nashindwa hata kutembea, yani nasikia mwili ni mzito, sijui hata nini kinaanza kunitokea. Yaani sijai kujisikia hivi tangia nizaliwe mpaka leo. Yaani nasikia kichwa ni kizito, hakiumi lakini ni kizito. Alafu nasikia miguu ni kama yani mtu amenifunga simenti. Alafu nasikia mwili ni kama mtu amenishikilia hapa, ni nashindwa kutoka. Yaani hata sielewi ni nini kinataka kunitokea jamani. Yaani hapa nilipo, hebu tu nijikaze kazi hivyo hivyo niondoke zangu niende nyumbani, maana hata hivyo nashangaa nimesinzia eti imefika saa 4. Kumbe ni saa 4. He, jamani jamani jamani, hebu ngoja niondoke. Haya bosi, niwie tu radhi, ngoja niende.
Mama Ashura, leo sio siku tena ya kumwacha Kimaro afike nyumbani kwake. Yaani hapo nilipo tayari nishafanya sehemu yangu, nimeshamlegeza tayari viungo, ameshalegea kwenye kochi amesinzia. Na sasa bosi wake kamshtua anatoka nje. Nilikuwa nataka niingie ndani moja kwa moja nimbebe, lakini kwa sababu anatoka nje anaondoka, tumsubirie atoke nje. Akitoka tu nje, mimi na yeye safari moja kwa moja tunamchukua. Kwa hiyo hata usijali. Wewe tulia hapo, sasa hivi anatoka nje. Nimeshasikia hapo anamwaga bosi wake. Kwa hiyo sasa hivi tunamchukua tunaondoka naye. Haina shida Mama Aisha, mimi hilo nishakuelewa. Kwa hiyo hapa tu nadhani ni kusubiri tu atoke, tumchukue tuondoke zetu. Alijitapa kwangu kwamba yeye ni mtoto wa Kishomondo, uchawi kwao eti wanachemsha na wanakunywa kama supu. Sasa leo ndo nitakapogundua kati yangu mimi na mtoto wa Kishomondo nani ni zaidi. Namsubiri hapa nje atoke, ndipo nitakapogundua hilo.